Mwanamke mmoja Sabrina Dunigan mwenye umri wa miaka 34 amekumbwa na simanzi kubwa baada ya kuondokewa na watoto wake wote watano wakiwemo mapacha wa miaka 7 kwa wakati mmoja katika siku yake ya kuzaliwa. Inadaiwa mama huyu amekumbwa na pigo hilo siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2021 huko St. Louis, Illinois nchini Uingereza, ambapo moto umekatisha furaha yote kwa kuchukua uhai wa wanaye. Siku ya tukio, Sabrina inadaiwa kuwa aliamka mapema sana na kumpeleka mtu mmoja kazini, na wakati anarejea nyumbani alikuta nyumba yake ikiwa imejaa moshi huku moto ukiendelea kuwaka katika wakati ambao wanaye wote hao walikuwa ndani ya nyumba hiyo. Ni vigumu, ni ngumu tu, shangazi wa Sabrina Sheila Dunigan amenukuliwa akizungumzia tukio hilo. Familia yetu haijawahi kupatwa na tukio hili milele. Tumevunjika moyo, tumevunjika moyo, amesema shangazi Sheila Dunigan. Sabrina alikuwa amebakisha masaa machache tu kabla ya ndugu jamaa na marafiki kufika wakiwa na zawadi mbalimbali kwa ajili ya sherehe yake ya kuzaliwa, ikiwa ni pamoja na kumpongeza, lakini kwa bahati mbaya sana wanalazimika kuachana na zawadi zote hizo na sasa kujiandaa kununua mashada mbalimbali kwa ajili ya mazishi. Watoto waliopoteza maisha wametajwa kuwa ni pamoja na Loyal Dunigan mwenye umri wa miaka 2, Jabari Johnson mwenye umri wa miaka 4, mapacha wa miaka 7 yani Heaven pamoja na Navia Dunigan na mkubwa wao Deontay Dunigan mwenye umri wa miaka 9. Hapa najiuliza tu, kavaa viatu vya huyu mama ni kitu gani ambacho anakipata ama anakisikia katika moyo wake. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Usisahau kwa sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaingia Google tu una search www.sns.co.tz, unakutana na taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia wakati wote. Mimi naitwa Harith Jaha.